Katika kikao maalum kilichoongozwa na spika wa bunge la kaunti ya Kericho Daktari Patrick Mutai, kamati ilisema maafisa wakuu katika kaunti ya Kericho walikiuka kipengee cha sheria cha matumizi ya fedha kwa kuidhinisha utoaji wa fedha bila idhini katika benki, kusimamia ubadhirifu wa fedha hizo na kuandika kumbukumbu zisizo za kweli za mikutano iliyofanywa na kamati ya ugavi wa fedha.
Only 25% of the allocation went to the victims, and the rest 75% of the same, Mr. Speaker, went to the pockets of our county officials, Mr. Speaker. It is sad, and it is not only sad, Mr. Speaker, but it is totally inhuman.
Kamati ya bunge la kaunti aidha ilipendekeza kutolewa mamlakani kwa maafisa sita wa kaunti ya Kericho, wakiwemo karani wa kaunti ya Kericho Daktari Wesley Bor kwa matumizi mabaya ya cheo chake na kuandika kumbukumbu za uongo, waziri wa fedha Leonard Ngetich kwa matumizi mabaya ya ofisi yake, waziri wa afya Brenda Bii kwa matumizi mabaya ya ofisi na kusimamia utumizi mbaya wa fedha, afisa mkuu katika ofisi ya gavana wa Kericho Alphonse Rotich kwa ugavi mbaya wa mali ya umma na kutojali, afisa mkuu katika wizara ya fedha Gilbert Bii kwa kuidhinisha utumiaji mbaya wa fedha, pamoja na afisa mkuu katika wizara ya utumishi wa umma Betsy Chebet kwa kutotoa taarifa kamili.
And the ad hoc committee recommends to His Excellency the Governor, Dr. Eric Mutai, for removal from office of one Mr. Gilbert Bii, County Chief Officer Finance and Acting Chief Officer Economic Planning.
Kamati hiyo aidha ilipendekeza kurejeshwa kwa fedha zote zilizofujwa ili familia 52 zilizopoteza wapendwa wao na wale 25 waliojeruhiwa kupata haki yao kama ilivyokusudiwa wakati wa mchango wa shilingi milioni 14.5. Rahab Kinuthia, runinga ya K24, kaunti ya Kericho.